Wakati wa kuzinduliwa kwa aina hiyo ya kuku huko Kakamega, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo Daktari Eliud Kireger alisema mahitaji ya vifaranga wa siku moja ni ya juu mno humu nchini, ambapo taasisi hiyo imesambaza vifaranga milioni 3.6 kwa wafugaji katika muda wa miaka 6 iliyopita. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi wa taasisi hiyo anayosimamia mifugo Daktari Samuel Mbuku, mkurugenzi mkuu alisema wameanzisha kituo cha kusitiri kuku 2,000 huko Kakamega ili kukidhi mahitaji ya zaidi ya vifaranga milioni 2 kila siku.
Currently, our annual production of day-old chicks starts at around 600,000 compared to the national demand of over 2 million chicks per year. Due to this high demand, we made a decision to expand breeding and multiplication program here at the National Non-Ruminant Research Institute in Kakamega, where we are today.
This resulted in the release of the KC1 and KC2 genetic lines in 2019. A KC3 line will be released today in response to social and cultural demands.
Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi wa usimamizi katika wizara hiyo Joseph Chepchieng, Kimutai alisema mbali na nyama wa kuku, zaidi ya mayai milioni 1.7 huzalishwa kila mwaka na kuiletea nchi hii mapato ya shilingi bilioni 10.3.
Improved lines grow and produce as many eggs as much as the local breeds while consuming less feed compared to the exotics.
Aliipongeza taasisi hiyo kwa utafiti huo ambao umewezesha kuimarishwa kwa viwango vya uzalishaji na ufugaji wa kuku. Mtafiti wa taasisi ya KALRO Daktari Ann Wachira alisema walionelea kuzalisha aina ya kuku wa KC3 badala ya KC1 kwa sababu ya faida yake. Naye mshirikishi wa kitaifa wa KALRO George Keya alisema wamepokea shilingi milioni 800, milioni 650 kutoka kwa muungano wa bara Ulaya EU na milioni 150 kutoka kwa serikali ya Kenya kuendeleza utafiti wao. Samuel Kilonzo, Undugu TV.